Naitwa Dr. Richard Niwemgiz, mkurugenzi mtendaji wa JN Magaye Medical Services. Tunajishughulisha na pharmacy ambayo inahusika na uuzaji wa dawa na vifaa tiba kwa bei za jumla na rejareja, na pia tunajihusisha na polyclinic kwa jina ambayo inaitwa Magaye Polyclinic, ambapo tunahusika na huduma za kiafya. Napenda kutanguliza shukrani kwa serikali yetu sikivu kwa ujumla, inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutuwezesha kama vijana kuweza kufikisha huduma ya afya kwenye jamii. Ningependa pia kuwasisitiza vijana na private sectors kwa ujumla kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana katika sekta ya afya, kwa sababu kama tunavyoona jamii yetu bado ina uhitaji mkubwa.
Mimi binafsi ni mnufaika, namshukuru Mungu. Nimepima sukari, niko vizuri. Nimecheki malaria, niko vizuri. Nimecheki pressure, nimejua mpaka uzito wangu na urefu wangu kwamba kilo nilizonazo zinatakiwa ziendane na urefu wangu. Kwa hiyo namshukuru sana Magaye. Hamasa yangu na heshima yangu kwa watu wengi tufike hapa, kwa sababu hata huduma ya dawa zao hapa kuna dawa kidogo nilikuwa nataka, naona dawa pia ni rahisi. Shauri wenzangu wengine wakazi wa Manzese, sijui Mabibo huko Tandale, wakaribie tupate huduma Magaye.
Nashukuru Mungu nimepata vipimo vyote nilivyokuwa navihitaji katika huduma nzuri na tena ile bora zaidi. Napenda kuwakaribisha vijana wenzangu, wadada, wakaka, watu wazima, hata wazee pia, mje katika hospitali ya Magaye ambayo ipo hapa Manzese Argentina.
Katika Magaye Polyclinic tunakuletea huduma mbalimbali. Tuko na maabara ya kisasa kabisa ambayo iko na vipimo vya kila aina, lakini pia tuko na huduma za picha, huduma za ultrasound, lakini pia tuko na huduma za kitabibu. Yes, tuko na madaktari bingwa, tuna madaktari bingwa wa watoto, tuna madaktari bingwa wa upasuaji, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, tuna madaktari bingwa wa mifupa na madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Yes, huduma zinazotoka Magaye Polyclinic ni huduma zilizotukuka, hivyo tunawakaribisha Magaye Polyclinic kwa huduma bora kwa kila mwananchi.